Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Abanyole mlembe, mbola mbwena, mbola mbwena. Sawa sawa, nimeona mmekuja kwa wingi, lakini siku ya leo ni siku ya maana sana kwa watu wetu wote. Tangu tupate uhuru tujapata maendeleo vile tumepata wakati wa Mheshimiwa William Ruto. Nasema ukweli au ni uongo? Nione wale wanasema ni ukweli. Bas, mtu akifanya hivi sasa sisi tutafanya nini? Tayari sisi tumewachwa na yeye. Pengine yeye atukatae, lakini hakuna kiongozi ule anakataa watu. Iko kweli? Yeye na ametuacha hapo, sisi tutaendelea kufanya kazi na yeye. Juzi nimekuwa hapa, sijui wangapi waliniona hapa. Mliniona? Nilikuwa hapa Mheshimiwa Rais nikiongea na watu ambao wanapanda kahawa hapa. Na woman rep Mheshimiwa Takala amechukua hilo jambo, amekuja kwa ofisi yangu mara nyingi. Tunapanga tulete ile miti ya kahawa. Mimi najua hapa Bunyore mlikuwa mnapanda kahawa siku zile za zamani kwa wingi. Saa hii kahawa ina pesa. Kwa hivyo tutapanga na woman rep mpate miche. Rais amepeana pesa ya kutafuta hizo miche, alafu tuone ya kwamba vile nyinyi watu Emuhaya pia mnapanda kahawa mnapata ile pesa mingi, si ndio? Na mjue ya kwamba sisi ni watu wa moja, wa mtu mmoja. Sisi ni watu wa mtu mmoja. Hii mipaka mnaona ni mipaka ya utawala, si ndio? Kuleta utawala karibu kwa wananchi. Lakini sisi watu wa Vihiga, watu wa Kakamega, watu wa Bungoma, watu wa Busia, kufika kule Trans Nzoia, sisi ni watu wa mtu mmoja, na tumeamua 2027 tutakuwa pamoja. Harambee! Harambee!
Haya, asante.